Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Watukufu wa Islam, tunaendelea na darasa yetu ya Bulughul Maram. Kama tulivyosema, tutakuwa tusomeshana au tukumbushana katika kitabu hichi cha Bulughul Marami ambacho ndani yake kimekusanya hadithi nyingi za sheria. Kwa hivyo tutakuwa tusomeshana kwa hadithi tano tano. Tukipata muda kutana kama hivi msikitini hapa kwa darasa yetu, basi tutakuwa tunachukua hadithi tano. Tukipata muda mwingine tunachukua hadithi tano. Na tunafanya hivi kwa sababu hadithi hizi ni za sheria, lazima watu wazielewe vizuri. Waweza wakasomesha hadithi 10, 15, ikawa wanafunzi au wasikilizaji wasipate chochote kwa sababu ya wingi wa hadithi. Na kama tunavyoambiwa kwamba khairul kalami ma qalla wa dalla, kwamba bora ya maneno ni yale yaliyokuwa machache lakini watu wakapata faida kwa maneno hayo. Kwa hivyo leo tutaanzia na hadithi ya tano, hadithi ambayo imepokelewa kutoka kwa Abi Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu qal, amesema Abu Huraira, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, la yakhtasilu ahadukum, kwamba asikoge mmoja wenu, fil ma'i daimi, katika maji yaliyotuama au yaliyosimama katika lugha iliyokuwa rahisi zaidi, kwamba la yakhtasilu ahadukum, asikoge mmoja wenu, fil ma'i daimi, katika maji yaliyosimama, wa huwa junubun, na hali ya kuwa yeye ana janaba, kwamba mtu huyu amepatwa na janaba, iwe ni janaba la kisheria au janaba la mtu kwamba kaota baada ya kuamka akakuta mambo yameharibika, basi kama atakaoge asikoge katika vidimbwi vya maji, kwamba akakuta maji yamesimama akaamua kukoga maji hayo, kwamba ukaingia ndani ya maji hayo ukasimama ukaonaoga, yawezekana maji hayo yakawa hajafikia kullataini, na kama hajafikia kullataini na wewe ukatumbukia moja kwa moja kwenye maji hayo, maji hayo yatakuwa hayana uwezo wa kuweza kuondosha janaba. Kwa Mtume asema asikoge mmoja wenu filmai daimi, katika maji yaliyosimama ambayo hayatembei, wa huwa junubu, na hali ya kuwa yeye ana janaba. Atafutie utaratibu mwingine, kama atachukua chombo atakwenda kuoga ndani bafuni huko kwa utaratibu, kwa maelekezo yaliyoelekezwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ile kaifia ya mtu kukoga janaba. Hadithi hii akharajahu Muslim, ameitoa al-Imamu Muslim katika sahihi yake. Walil Bukhari, lakini vile vile anayo Bukhari riwaya inayosema la yabulanna, asikojoe asikojoe, la yabulanna, asikojoe asikojoe, ahadukum, mmoja wenu, fil ma'i daimi, katika maji yaliyosimama, alladhi la yajri, ambayo hayatembei, kwamba asikojoe mmoja wenu katika maji yaliyotuama ambayo hayatembei maji yale.
Thumma yakhtasilu fihi, kisha tena akakoga kwa kupitia maji hayo.